Muage mwenza wako, muage. Muage.
Mm.
Hivi unajua kwa nini unatakiwa muage? Sipendi mimi hiyo tabia, hata kama uko na hiyo tabia hebu acha. Unakuta tu mtu kazuka, yani nasema kama kazuka yani.
Mm.
Au kama vile mtu kashtuliwa.
Mm.
Vup, aonekani. Jamani. Hi? Wewe unashangaa na kuja mtu. Sasa hizi mama nani nimemkuta? Mtoto mkamwite mamako. Anaenda mama, mama, anaenda kule mamake hayupo. Mama hayupo. Hayupo. Asha. Kwani ametoka saa ngapi? Hayupo. Sio elewa vizuri.
Mm.
Haya, huyo mama. Mwingine unakuta hapo kakaa vizuri tu, hapo hapo na mume wake nakwambia mara pu. Kayuka yu. Kwa hivyo unaonaga zile movies zile zinakuwa za kichawi zile.
Eti. Shwi.
Katoka.
Hayupo, eti.
Mara yu.
Huyo hapo.
Ehe.
Eh.
Anakuja mtu saa hizi bwana. Ah, zamani mkuta hapo ndugu yangu. Na mazungumzo naye kidogo. Ngoja, ngoja kakuitie shemeji. Mara he hayupo. Kwani ukatoka maana mpaka unaanza.
Na ukisema hayupo unaonekana muongo.
Hivi unajisikia pale wewe ulishamwambia ngoja
Nimwangalie.
Mwangalie
nikakuitie.
Mm.
Sio elewa vizuri.
ndani.
Mm.
Baba yule naye pengine alimtuma mtoto, aliinuka mwenyewe aende akamuite.
Mm.
Anaenda kule hamkuti mwenzie.
Mm.
Nataka mniambie Rita, wewe uniambie, na Nyota wewe uniambie. Unajisikiaje alafu unaurejeshaje ule ujumbe, alafu pia wewe utawaza ule mtu anakuchukuliaje?
Mm.
Kwamba mna, yani kwamba nyinyi maisha yenu hapo hali ikoje? Kwamba umemwambia umetoka pale, umwambie ngoja nikakuitie. Unaenda pengine chumbani au jikoni. Unafika kule humkuti mkeo. Sasa unarudi kumpa huyu taarifa wakati ulimwambia kwamba unaenda kumuitia.
Hmm.
Na wewe Rita vivyo hivyo, umwambia ngoja nikakuitie shemeji, unakwenda kumuita mumeo lakini umefika kule humkuti.
Jamani,
Wewe ulikuwa unajua yuko ndani. Alafu unarudi sasa kumpa huyu shemejio taarifa kwamba sasa sijui utamwambiaje sasa narudi kwenu nyinyi kabla mimi sijataka kusema ambacho nataka kusema.
mrejesho mama. Yani mimi nianze kwanza. Kwanza mfadhaiko naopata, napata mfadhaiko kwa sababu yani nitaonekana kama vile yani ina maana huyu anaondoka mwenzake hata amuage, yani ina maana communication ndani ikoje, hawana mawasiliano mazuri.
Mbona mfadhaiko? Sawa sawa.
Hiyo huo mfadhaiko wa kwanza. Lakini mfadhaiko wa pili, kama yule mtu atakuwa anamdai huyo mume wangu, ataona kama vile mimi nimekula njama na mume wangu,
Unamficha.
namficha, yani kwamba najua yupo ndani ila nimefanya makusudi kwenda kumwambia hayupo, yani kama nazuga.
Ndio. Ile kamwambia mama hayupo.
Mwingine kama hana adabu anaweza akakukosea adabu. Kama mtu ndo kadai ana hasira yake, anaweza kwambia nyie msiniletee ujinga. Anaweza kaingia ndani apige search kumtafuta mumeo, kumbe mumeo hayupo kweli.
Hayupo kweli.
Kwa hiyo ni mwendo wa
Nyota.
Mm.
mfadhaiko.
Hasa kama mimi hapa ndio nimeenda pale na mtu kasimama kaenda kumwangalia alafu kaja kwanza.
Wewe mwenyewe umeenda.
Ngoja ngoja sana mnapiga engo hizo hapo mbili.
Kwamba umemtuma labda mtoto.
Ehe, nenda. Mimi hapa ndio
Wewe ni baba.
mgeni.
Nope.
Nimefika.
Wewe si mgeni.
Sio hiyo? Eh.
Wewe ndio mume.
Eh.
Sijui unaelewa uzuri.
Eh.
Amekuja mtu pale, pengine rafiki yake, shoga yake huko, ama watu wako na shughuli zao, mambo ya kikundi.
Mm. Mm. Alafu kafika anaenda kumwangalia hayupo then na
Amefika pale, wewe unakwenda, wewe unajua kwamba mkeo yuko ndani.
eh.
Na amekuja, bwana shemeji za saizi, nimemkuta au bibie, yupo, ngoja nikuitie.
Eh. Eh. Mimi ndajichekesha tu pale.
Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo unafika kule mkeo umkuti. Sasa haya, unarejea sasa kumpa mrejesho huyu, kumwambia kwamba bwana anakuja, au utamwambiaje?
Ah. Mm. Hayupo. Unaona, I see. Sasa pale mimi bwana kiuhalisia kabisa kwanza nitajichekesha kwanza.
Naam.
Hey, jamani wanawake kwa siku hizi nyinyi. Yaani wanawake hawajafundwa kwao. Haki ya Mungu weza. Yaani ninavyozungumza na wewe kaka, ninavyozungumza mbele yako hivi kiuhalisia hata mwenyewe kusema bwana naona aibu, lakini ndani hayupo.
Unasema mbele ya huyo nani?
Kama hauamini tumpigie simu. Though kiuhalisia nafahamu hata nikizungumza vipi ni utaona kama ling'ombe tu. Ndio mo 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 mo. Kwa sababu unaona kabisa kwamba wewe muongo, aibu.
Aibu.
Yes.
Aibu jamani.
Hey.
Kwa hiyo sasa umeona hiyo?
Mm.
Umeona hiyo? Angalia huyu mwenzio anajisikiaje. Hivi nyinyi ni wamoja kweli? Hata kama unakwenda dukani, hata kama unatoka, mwambie wife, natoka, niko hapo na washikaji. Si unaelewa vizuri? Kwa muda ule anajua kwamba mume wangu ametoka, ameenda sehemu. Anaweza akaja yote akakuulizia, bwana nimemkuta bwana Nyota. Ngoja nikuitie, yuko ndani. Anakwenda hakukuti.
Mm.
Huyu tayari anajua kwamba mapicha picha hawa hawako, yani hawa hawako pamoja, wanatudanganya tu.
Mm.
Huenda ikawa wanavumiliana, pengine watoto wakue au tu sisi jamii tutawaonaje.
Kwa kweli.
Vivyo hivyo kwa yule mwanaume, Kajisemea Nyota hapo atajichekesha, Lakini tena Huyu vipi anaondoka hata mume wake hajui kaenda wapi? Anatokaje? Wanaishije? Lakini faida ya kumwaga mwenzio, yani kwa mtu, unajua yani hawa wenza ni watu ambao wana upendo. Sidhani wewe umpendaye unatamani apatwe na majanga.
Hapana.
Na ukiona umefikia hatua ya kumwombea majanga, jua upendo umeisha.
Yeah.
Ndio maana unamwombea yule apatwe na majanga. Kwa hiyo unapomuaga unampa nafasi huyu ya kukuweka kwenye eneo ambalo anatamani ufike salama. Atakufanyia dua, atakuombea dua ufike salama, atakuombea, atafanya sala zake pale akiomba ufike salama. Lakini pia usiishie tu kuaga. Ukifika mtaarifu kwamba bwana mimi nimefika salama. Unamtoa yule mwenzio kwenye hali ya wasiwasi, kujiuliza kwamba jamani amefika. Mbona mpaka sasa hivi kimya jamani, vipi jamani? Safari ya hatua. Na safari, mtu akisikia safari ya hatua anajua mpaka atoke mkoa mmoja aende mkoa mwingine, ama atoke wilaya moja aende wilaya nyingine.
Kuna mtu mwingine.
Wewe mtu anatoka nyumbani kwake, anafungua geti hapo nje, anagongwa na pikipiki, anapoteza maisha. Mtu ndani kwake pale pale anatoka sebleni anakwenda chumbani, anakanyaga maji kwenye tiles, kateleza, kapata kiharusi. Sijui unaelewa vizuri. Safari ni hatua, muage mwenzio. Ugumu uko wapi? Shida iko wapi? Ni mwage vipi? Mimi ndo mwanaume, niage hiyo vipi? Ni mwage hiyo. Yaani naenda dukani ni mwage na uso. Aya, baba amekaa anajua wewe uko ndani, uko nje, anasikia jamani, sasa kumekucha, huko kushakucha. Kumbe mke wake kavamiwa na watu huko wanamtia mapanga. Yeye amekaa kwa kutulia kwa sababu anajua nini? Wewe mke wake uko ndani.
Yuko ndani.
Vivyo hivyo kwa mwanamke. Nasikia jamani, unajua wengine hawapendi kujitia kwenye mazonge, hasa akisikia makelele huko nje, mpaka patulie kwanza, nitatoka kuuliza jamani kilitokea nini, niko nasikia kelele, kwa sababu anajiepusha isije ikawa watu wanapigana, mtu karusha chupa imeenda kumpiga yeye.
Tena mimi na kawaida nikisikiaga hivyo nakimbilia ndani, nafunga na milango.
Kwa hiyo akisikia vile anakaa anatulia.
Mimi nafunga na milango kabisa.
Sasa watoto tena na kama ana watoto tulieni huko. Machafuko kote, tulieni, mtakuja kukanyagwa huko mkaumizwa. Kwa hiyo anatulia. Sasa kumbe anatulia huku, mume yuko pale getini anaomba msaada. Yeye ajua kama mwenzangu waka mume wangu uko ndani. Mume wangu mimi uko ndani, au tu ni watu ameona tu kwamba hii nyumba karibu, anaomba msaada, anatulia. Sasa pakishatulia yule bwana kule kashakata moto, ndio naye anatoka. Anatoka anakutana nao. Au afanye kupigiwa simu. Wewe huku mume wako yuko getini hapa kushne merga hezinde saa nyingi. Ndo anatoka bibi yule, vilio mama. Vilio pale anasema. Yeye atasema laiti kama ningejua, lakini yeye hajajiwekea ule utaratibu wa kuingia kwenye mazonge. Anachukua tahadhari. Lakini wewe ukimuaga lazima huyu mtu ataka jamani, Mwenyezi Mungu mjalie aende salama arejee salama. Aende salama arejee salama. Aende salama arejee salama. Muda wote anakaa anakuombea kwamba uende salama urudi salama. Uende salama urudi salama. Ile ni dua tosha tena kubwa na inapokelewa. Na hata kama akisikia walakini, kwa hata akisikia mtu kafunga breki, jamani baba yenu yuko nje, ngoja basi. Atachungulia hata dirishani. Baba yenu hajarudi. Mimi nakumbuka ilikuwa nyumbani baba akiwa bado hajarejea kutoka kwenye kazi zake. Na kama atachelewa utamuona, utaona atampigia mama simu pale. Jamani baba yenu atachelewa. Baba yenu atachelewa. Kwa utamuona mama akisikia kitu, subirini kwanza baba yenu yuko nje. We, mtoto. Baba yenu hajarudi mpaka sasa hivi, twendeni nje huko, hamjasikia huko, hamjasikia huko na nili makelele makelele. Watatoka ajiridhishe yeye mwenyewe kwanza, vipi? Jamani vipi nimesikia huko kama breki imefunga, vipi kulikoni? Nimesikia kasikia, hata akisikia mayowe, kwa sababu mwenza wake hajarejea na lolote linaweza kutokea. Kuna baba mmoja alipoteza maisha. Ametoka zake, hajaambia familia yake, wanajua yule baba yuko ndani. Kumbe wakati anatoka njiani watu wamemvamia, wamempiga nondo ya kichwa, kaanguka. Watu kwa jamani, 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 wao wala hawana habari. Sasa mama yule alivyoinuka kule hajamkuta mume chumbani. Akajua labda pengine yuko nyumba ni kubwa. Hayo labda pengine yuko kule kwenye bustani, sijui nini nini. Anashangaa watu wanakuja pale. Poleni jamani. Pole ya nini tena? Mumeo yuko kule barabarani. Kapigwa kichwani kapasuka. Mume wangu hata kama unatoka sasa hivi kuna watu wana utaratibu wa kufanya mazoezi. Alfajiri mtu anatoka kimbia vimbio, mwamshe mwenzi, sitaki kumsumbua. Hapana. Mwambie baby, mimi ndo natoka hivyo nakwenda kwenye mbio zangu. Haya mke wangu ende salama, haya mume wangu ende salama. Kwa hiyo huyu anakaa kwa tahadhari, anakaa pia anakuombea huku. Na yeye pia hawezi akakaa akatulia mpaka pale utakaporejea kwa anayekupenda. Wewe yani kuanzia pale ukitoka wewe hawezi akalala usingizi mzuri.
Atakaye Mwenyezi Mungu mjalie ende salama jamani barabarani, na hivi anakimbia huko mbio zenyewe anakimbia pembezoni mwa barabara. Mwenyezi Mungu mwepushe na vyombo vya moto, mwepushe asije akapigwa hata kumbo, arudi salama huyo mtu. Kweli yule bwana anarudi pale, jasho limemtoka, mbio zake kakimbia, safi. Bibi yule anarudi pale salama, safi. Umemwaga mzee, sitaki kumsumbua, muage. Unakwenda sokoni, unakwenda hata hapo, mwambie jamani natoka mimi nafika hapo dukani mara moja jamani. Naenda kuchukua vocha hapo. Au nakwenda kuchukua sukari. Waage. Hata watoto wako waage. Kama mumeo hayupo, muage. Mwambie hata uko alipo, bwana mimi natoka hapa, nimewacha watoto. Nakwenda sehemu fulani. Maana uenda ikawa huko wewe unakokwenda pengine mume wako kwa muda huo naye yuko huko au mkeo yuko huko. Amekaa anaona mazonge kule tafrani, ajali imetokea. Akona jamani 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 jamani. Jamani kuna mwanamke pale kagawanyishwa jamani, kiwiliwili kule nakwambia nani huko. Jamani, maskini mama wa watu. Baba yule anasikitika, kumbe mkewe. Yeye anajua mke wake yuko nyumbani. Anasema anarudi nyumbani pale akampe mke wake hizo habari. Anafika kule, vipi mama yenu yuko wapi? Mama alitoka kaenda sokoni, kaenda sokoni. Ngoja kwanza. Kupiga simu. Anapiga simu pale inaita hapo. Halo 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 halo. We nani, we nani, we nani upiga simu mke wangu? Bwana simu tumeokota hapa, huyu mwanamke amegongwa hapa yani. Yani I say ndio hivyo shatangulia mbele za haki.
Tafuta msiba wa pili.
Tuwageni jamani, tuwe tunaagana tunapotoka. Ugumu uko wapi? Shida iko wapi? Muage mwenzio. Na ukiwa na ako katabia nyinyi, basi yale mapenzi nakwambia hata kama alikuwa ashaanza kushuka wewe unashangaa. Yaani mwenyewe tu automatically unaanza kujiweka, kujirudisha tena kwa mwenzio. Hata kama ndio wewe unakuta, mimi ndo naenda hivyo. Sawa kaka, lakini muage, mimi ndo naenda. Hayo ufike salama mke wangu. Akikwambia hivyo tu unaanza kumbe ananipenda bado. Sio, unaelewa vizuri? Yanawaleta karibu na mahusiano yanazidi kuboreka. Mwage. Mwage. Wanawake kwa wanaume. Wanaume wenyewe mnasemaga, oh mimi siagi natoa taarifa.
Habari ndo hiyo.
Sawa, mpe taarifa kwamba unatoka.
Hai ndio.
Mpe taarifa, wewe mke wangu natoka hivi. Anajua kwamba anafanya nini?
Nimependa hiyo.
Unatoka muda huo nyumbani haupo.
Unatoka.
Usimpe mfadhaiko huo, yeye anajua uko ndani, mtu anaona he, shemeji wewe usisema yupo. Mkeo either wote mkaonekana waongo. Maana pale haonekani mke wake peke yake, wewe wote mnaonekana waongo, ama mtu anajua kabisa kwamba nyinyi hamna lolote nje, mnajifanya mnapendana tu,
Hamna kitu hapo.
Mimi nakuona ng'ombe, wala tena.
unajua. Unamwona ng'ombe.
Ng'ombe. Yaani wewe unanifuata hapa eti kiukweli hayupo.
Jamani.
Mimi ndasikia me.
Mbuzi huyo hapa. Alafu mimi pia kwa mtazamo mwingine naona ni adabu, ni heshima.
Oh, sana tabia mbaya. Na ndivyo inavyotakiwa kuwa.
Yaani naona ni adabu, ni heshima, unanithamini, unanijali.
Wewe unashangaa tu mmeo hayupo, mkeo hayupo, kufuli.
Yaani wewe from nowhere tu unaondoka. Ina maana mimi umenionaje mimi kikaragosi? Ni mwenzangu.
Kufuli.
Hata mlinzi mwenyewe ukitoka unamwambia haya jamani, baadaye.
Unamuaga Tukijaliwa ninatoka hivyo mimi.
Umeona?
Anajua baba huyu katoka, mama huyu katoka.
Mimi naona nini ukosefu wa adabu kwa kweli. Yaani sijui umenionaje pale. Na wengine sasa wanakaa nyumba ya familia, yani familia. Aenda kuaga kwa mamake mzazi.
Mama, yani hao nina somo lao speciali. Hao, yani hao nina somo lao speciali.
Yesu, Yesu, Yesu.
Hao.
Aenda kumwaga babake mzazi.
Nakwambia yani hao wana siku yao maalum.
Wewe mumeo kakuacha ndani mke. Asante.
Maana hiyo ugonjwa donda dugu.
Ha! Jamani.
Mke anajua mume wake yupo.
Ha!
Anashangaa anakuja mgeni pale, bwana nimemkuta bwana Nyota. Mamake mzazi ukapokea.
Mama mkwe.
Ah, yupo ametoka.
Jamani.
Kenda Kibaha. Wewe tena pale maskini mtoto wa watu anashindwa hata kuuliza kenda Kibaha.
Hatari, hatari.
Moyo pale maskini wafanya kumfinya. Anaenda tena mwenyewe sio ataituma meseji.
Hizo hisia zake. Kwa hiyo jamani, ni adabu na heshima pia.
Kwenda kumwaga. Au nina kikao nao siku nyingine.
Asante.
Kikao chao kipo maalum.
Asante mama mkwe wa mtu mtaraji.
Haya, kupitia 0683 802966, hiyo ndio namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, na pale YouTube tuko live sasa hivi. Somo mwenye mwili wake ametoka kuzungumza hapa.
Oh yeah.
Dondosha pia comment yako pale, then tunakuja kuisoma wote kwa pamoja hapa. Jamani, ageni. Msiagane na nyonga tu mnavyotaka kuruka.
Mnataka kuruka.
Hapana, ageni na
Ageni nena
Na wake
hao
wenza wenu.
zenu na waume zenu.
ndio, kwa sababu hata mwenza pia anaweza kana uongo.
Ukweli, ukweli.
Uongo. Sasa bwana,
Jamee.
usiondoke, baki hapa, tukirudi hapa tunakuja kusoma ujumbe ambao umetutumia.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
93.7.